Lord God Almighty, we are here, Jehovah Nisi, Abba Father, tukijinasua mfalme wa amani, tukijinasua Ebeneza Bwana, tukijinasua my Redeemer Lord, kutokana na madhabahu za ukoo Bwana, kutokana na vituko za ukoo Ebeneza. Ni mahali tulizaliwa Bwana mabwana, ni mahali tulizaliwa Ebeneza Baba. Watu wako wanarecreatiwa Bwana, walikuwa recreated na vitu vya ukoo Jehova, walikuwa recreated na madawa za ukoo Jehova, walikuwa recreated na miti shamba Baba, walikuwa recreated na kuchanjwa Ebeneza. Lakini leo hii Jehova Nisi Baba, kwa ajili ya your grace Abba Father Lord, we are going to be recreated in your blood Lord. Sio damu za ukoo Masia Baba, sio vituko vya ukoo Ebeneza Baba. Leo hii tunajinasua mfalme wa amani, tunajinasua na yote Ebeneza, tunajinasua na hiyo mipango yao Jehova, tunajinasua na hiyo jeshi my Father, tunajinasua na hicho kipindi Masia Baba, tunajinasua Redeemer Lord Almighty, tunajinasua Abba Father Lord Almighty. Haitatushika mateka tena Bwana, haitatushika mateka tena Ebeneza. Tunajinasua, tunajinasua na kila mizigo yote ya kila aina Jehova, kukuja na mizigo kanisani Bwana, badala ya kukupatia mizigo Ebeneza, tunakuja na mizigo kanisani Baba. Yehova Nisi, leo mfalme amani, tunakataa kila mizigo yote Bwana, inaweza kuwa imetuandama Jehova God, inafanya tusikie neno lako Jehova, ni kuwaza tu kesho itakuwaje. Yet the Bible says, Abba Father Lord, do not worry about tomorrow, for tomorrow to worry about itself. Na sisi kila mara Ebeneza tuna worry Jehova Nisi Baba, tunawaza usiku na mchana Ebeneza, yet tomorrow my God Almighty, it will worry for itself, oh God. Leo Jehova Nisi my God, tunajinasua my Father Lord. Wengine ni flow ya maombi ilisha ndani yetu Ebeneza, ni flow ya kukuita ilisha ndani yetu Ebeneza, ni flow ya kufunga ilisha ndani yetu Ebeneza, ni flow ya neno ilisha ndani yetu Ebeneza. Ni kwa ajili ya tutabia ndogo ndogo Bwana, ni kwa ajili ya mambo madogo madogo Ebeneza. Tunajinasua today Lord Almighty, tunajinasua today Ebeneza. Lengine Jehova Nisi Adonai, ni kwa ajili Jehovah God our Father, hatujajielewa my Father Lord, like Jehovah Nisi my Redeemer Lord, like Jehovah God Almighty, tuko nguvu na uweza Baba ya kuput every pretension Ebenezer and to put it obedient to Christ oh God. Kwa sababu ya kutojielewa Baba, ndiposa mishale inapoingia Jehova inapenya hata kwa nyama zetu Bwana. Today my Father Lord Almighty, kila mawazo ya kutojielewa Bwana tunajinasua ndani Ebeneza, tunajinasua ndani ya Father Lord, kwa sababu ninajua ya kwamba Jehova, after this my God Almighty, kuna crown mbele yetu Ebeneza, kuna crown mbele yetu Jehovah God, kuna crown mbele yetu Jehova. Ndiposa my Redeemer Lord, tunafaa kuwa na imani Ebeneza. Wengine ni imani ilikufa ndani yetu Bwana, wengine ni imani ilififia ndani yetu Ebeneza. Tunajinasua today my God, tunajinasua today Ebeneza. Na hizo marori kaleba shaita lima kayanda dabozi ya kateria, tunajinasua Adonai Baba, ndiposa creation ianze vizuri Jehova, tunamaliza vibaya Jehova. Yet the Bible tells us about Father, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Tunaanza vizuri na imani Jehova, tunamaliza vibaya bila imani, tunamaliza na doubt Abba Father Lord. Jehova today my Redeemer Lord, hizo mawazo my Redeemer Lord, we are putting it obedient to Christ the Father, tunaiweka obedient to Christ Ebenezer, so that your creation God Almighty iendelee ndani mwetu Ebenezer, ifanyike ndani mwetu Jehova, ndiposa uendelee kutumold Abba Father, ndiposa uendelee kututengeneza Ebenezer. Hiyo yote Masia Bwana tunaiweka chini ribasaida, tunaiweka chini Ebeneza katika jina la Yesu. Wengine Jehova God, hata ndimi zilipotea, hakuna hata ndimi Jehova, ni kwa ajili my God, hiyo flow hakuna my God. Roho wako alitoweka kitambo Bwana, Roho wako alituacha kitambo Ebeneza. Tunajinasua today my God, tunajinasua today Jehova. Nashukuru ni kwa sababu Jehova, neno lako linasema ya kwamba all is gone and new is here Lord. Wacha in you Jehovah God, ambaye inaitwa the floor of you in us, oh God, ikaingia ndani mwetu, King of Glory, tukawe na mwili mpya.
Tunakuja kwako in the name of Jesus Christ, oh God. Wacha ya kale Jehova yakatoweke, wacha ya kale Jehova kotoweke. Ile mwili ambao Jehovah God haikuwa na the flow of you in us, oh Father. Leo Jehova Nisi Bwana, tunaitisha hiyo mwili Jehova, mwili mpya Jehova Nisi Bwana, ambaye Jehova God Almighty itakuwa na the floor of you Jehovah, so that your creation God Almighty iendelee kutendeka Bwana katika maisha yetu Ebeneza, katika maisha yetu Jehova, katika maisha yetu Jehova, in the name of Jesus Christ, oh God. Kila ambacho kimekuwa kitu mask, oh God, kimekuwa kikimask maisha yetu Ebeneza, kina mask hata nyuso zetu Bwana Yesu Kristo, kianze kuondoka, kianze kuondoka Jehova, tunakikataa kataa kataa ila roho Jehova God ya kutumask hapa Father Lord Yesu Kristo, tunaikataa. Inazuia hata uwepo wako Bwana, inazuia hata glory yako Ebeneza katika maisha yetu Jehova. Ni roho Jehova Nisi Baba imekuwa ikituwinda siku na mchana. Leo hii Jehova rikadebazata libasakayanda tapoza, tunaikataa today Jehova. Anza kukataa hiyo roho now, anza kukataa hiyo roho now, ila roho ya rebellion my Father, roho ya kutosikia Jehova God, roho ya kutoelewa makateria, tunaikataa today, tunakataa ambayo ina mask maisha yetu Baba, hakuwezi kuwa na glory yako Bwana, inakataa kuonekana kwa uso wetu Ebeneza. Leketete basakayanda lepazatatapozi akateriba kataa kata mali kwenye uko, anza kuipiga ukikataa kila roho yote inayozuia utukufu wa Bwana kuonekana, kazi ya Bwana kuonekana kwa maisha yako. Lepo zikayanda, tunaikataa hiyo roho, tunaikataa hiyo roho kilichofunika nyuso zetu Bwana, kilichokava nyuso zetu Ebeneza, kikakava hata macho yetu Bwana, kikakava hata uso wetu my God, kikakava hata macho yetu Jehova, kikakava hata masikio yetu Bwana, utukufu wako hakuna my God. Yeketete basakayanda, tunakataa kataa kataa, tunakataa kataa kataa, tunakataa kataa kataa. What the devil has masked you, ila ambacho shetani amefunika katika maisha yako, kataa pale penye uko, piga mikono yako ikikataa, piga mikono yako ikikemea, piga mikono yako ikikataa katika jina la Yesu Kristo. Kila roho inayosukuma ndani mwetu, roho ya kukua vichwa ngumu, roho ya kutoelewa hata neno, roho ya kutoelewa hata mtumishi, piga mikono ukikataa, piga mikono ukikataa, piga mikono ukikataa, piga mikono ikikataa. Kila ambacho kimeingia ndani mwetu na sio pando la Mungu tena, ianze kuondoka today, ianze kuondoka today, ianze kuondoka today. Mwili ambao haujielewi, mwili ambao hauna ufahamu, kataa today hiyo mwili, kataa today hiyo mwili, ikataa hiyo mwili siku ya leo. Ambia Baba, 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 ninakataa hii mwili Baba, hii mavazi niliyovishwa Bwana ambayo sio ya Mungu, hii mavazi niliyovalishwa ambayo sio ya Mungu, tunaikataa kataa, tunaikataa kataa. Repo zakayanda, repo zakayanda, yeketete ribaba makayanda daboza inanianashia utukufu wa Bwana kuonekana katika maisha yako, katika huduma yako. Tunaka ribazakayanda rikateteriba rapozikayanda yeketete baba makateribaboza rankanteribaba randerebazikaleba yeketete baboza makaterimamaseta rekayanda daboza rinderebazika rinderebasaita yeketete basita yeketete basaita. Kataa hizo Roho, kataa hizo roho, pingamizi zote za giza, pingamizi zote za giza. There is something that has been fighting you. Anza kukataa hiyo roho, imekuwa ikipigana na roho wa Mungu, imekuwa ikiteta na roho wa Mungu. Hiyo roho, kataa hiyo roho, hiyo roho, kataa hiyo roho, hiyo roho, kataa hiyo roho. Inasema uende direction, ah, kataa hiyo roho, hiyo direction hatuchukui, hiyo direction hatuendi, hiyo mkondo hatuendi. We need the flow of God in us. We need the flow of God in us. In the name of Jesus Christ. Father, Father God, I'm here before you, Jesus. I'm here before you, Jehovah. I'm here before you, Jehovah. Yesu, shuka utawale. Yesu, shuka utawale. Anza kushika usukani wa kila mmoja Bwana. Akaya malapa Yehova. Anza kushika usukani. Anza kushika usukani. We put over God every thought of Father Lord that rises, every satanic argument. There's some spirit of Father, they have been arguing with us, arguing with what is in us, oh God. Hizo spirit Baba tunaziweka chini. Kila roho ambayo imekuwa ikiargue na wewe, imekuwa ikiargue na kila ambacho kiko ndani mwako, anza kuikataa, anza kuikataa. Inderebazia hiyo roho ambayo imekuwa ikiargue na wewe, ina argue na wewe, ina argue na huduma, weka chini today, weka chini today, weka chini today, na kuweka chini, kuweka chini today, na kuweka chini today.
Inuliwa Bwana Yesu, tukuka, upewe sifa Bwana wa majeshi. Ninapokaribisha Glorious Voices, karibu ili tukapate kuendelea. Kuna aliye kama wewe Bwana wa majeshi. Inuliwa Bwana Yesu, tukuka na upewe sifa Bwana. Enda mbele za Mungu, mwabudu Jehova, maana ni wakati wa maabudu. Tunajua kwamba Yesu anaweza mambo yote, hakuna jambo linalomshinda, hata yale yamekushinda. Tunaamini ya kwamba Yesu anaweza. Enda mbele za Mungu, abudu Jehova, ni kwa sababu anaweza. Simama mwenyewe Bwana, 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 simama Baba, simama Yesu, simama Jehova, simama Nasema simama Ebeneza, simama Jehova, simama Ebeneza, simama Twaimba simama Nasema simama Jehova, simama Bwana, simama Baba, simama Ebeneza, simama
Mungu akubariki na akutende mema kufika hapa in Jesus mighty name. Mtu wa Mungu aseme amen. Sema leo ni kubarikiwa. Naomba tuendelee mali ya na tuko tumefika wapi? Kwa Jezebel, isn't it? Ehe, sababu niwaambia Jezebel ni mrefu kuliko zile zingine. The spirit of Jezebel, roho ya Jezebeli, ambapo kama time itaniallow leo tutaenda kuangalia pia the signs of the spirit of Jezebel, na tunaenda kumwona Mungu. Ni vizuri kukua alert. 2 Timothy chapter 1 and verse 7 inasema, for God has not given us a spirit of fear, but spirit of power, spirit of love, and the spirit of sound mind. So inatuonyesha kwamba hatuhitaji kuogopa roho ambayo inatoka kwa Jezebel inayoleta uoga. Lazima tuelewe ya kwamba tuko na power kutokana na the spirit of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Isaiah 61 and verse 3 inasema, to console those who mourn in Zion, to give them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness, that they may be called trees of righteousness, the planting of the Lord, that he may be glorified. And verse number 20,
And the Bible says, nevertheless, I have this against you.
the Bible says, I have this against you.
You tolerated that woman,
You tolerated that woman.
Jezebel, Jezebel, who calls herself a prophet.
Which woman? Who called herself prophetess.
By her teaching, she misled my servants into sexual immorality and the eating of food sacrificed to idols.
Is it a man or a woman? Her name is, her work is to seduce. Her work to do what? To seduce. That's her work. And then he calls herself a prophetess. Then she has teachings. And then ana make sure watu wanakula vitu ambazo ziko sacrifice kwa idols. Yaani anakupa vitu ambazo hazifai. Anakupa maneno ambayo yanayokupoteza. Anaitwa Jezebeli. Na leo tutaenda kumpata Jezebeli. Utampata huyu Jezebel yuko kanisani. Na tukimpata kanisani ukuwe very alert ili Bwana akusaidie. Maandiko anasema, I have few things against you. Sasa Bwana anasema ako na few things against even us. Kwa nini? Tuliallow the spirit of Jezebel kukaa katikati yetu na kututabiria na kutupatia mafundisho ya uongo na kuseduce watu kufanya immorality. Ndio naambia utaona mtu ni mzuri sana, lakini mang'aa number one, ndani yake kuna roho mpaka mahali kuna wanaume ama wanawake. Upate pia unaanza kuingia mpaka roho inasaliwa ndani yako ya masturbation. Kilianzia wapi? Jezebel. Inakupeleka, inakucontrol. It's a very bad spirit. And listen, anytime a seed imetoka ndani yako ya sex, already kuna something imetoka ndani yako. Na chochote kinachotoka ndani yako, shetani anapata nafasi ya strike. Because something may come out. So you must very careful ya kwamba nilao leo niwafundishe kinagaubaga mwelewe mambo, kwa sababu nafundisha roho ya Jezebel. Si kila mahali mbegu yako inafaa ianguke. Mnanielewa mbegu nasema? Mnaelewa? Okay, acha nikuje vizuri. Usiruhusu sperm yako kumwaka mwaka kila mahali. Some of you mmepelekwa mpaka mnamwaka kwa ndoto, mnamwaka mpaka kwa kitanda. Yumwaka mwaka tu.
It's the Jezebel spirit. Sababu wakati umemwaka hiyo, anaichukua, anaisacrifice kwa idols. Ameitumia, anakuja anaichukua, anaenda. Ushaona hata kwa barabara gari inaanguka inakata watu vioo, lakini upati damu. Kwa sababu mwenye amesababisha amechukua damu amekwenda, anawaachia mwili yenye ambayo imekatika, lakini damu imeshachukuliwa. So huyu mtu wakati ameingia ndani yako, anakusababisha anakujanga zingine kama mfano kama spirit husband, ingine anakuja kama spirit wife. Kipindi umerelease hiyo mbegu ishachukuliwa imekwenda. So wakati imekwenda, ameenda kusacrifice kwa idols. Sasa kusimama kwake inakuwa ngumu, wokovu wake inakuwa ngumu, maisha yako inakuwa katika hali ya hatari kwa sababu ya spirit ya Jezebeli. Roho ya Jezebeli na imejaa vitina. Ukiona umekataa kuacha kufitini watu, ndani yako kuna roho ya Jezebeli, na tunafaa tuikemee itoke ndani yako, kuwe free person. Maana huyu ni mtu ambaye huwa hataki kuona people wako pamoja, hataki kuona kuna unity, hataki kuona kuna upendo, hataki kuona kuna watu wameinuliwa, because it's a controlling spirit. So you make sure you are down, umeikwisha. Sema Bwana Yesu, kila roho ya Jezebeli katika maisha yangu na ikemea iniwachilie katika jina la Yesu. Mtu asema amen. Hii roho ya Jezebeli ni roho ambayo huwa ina promote watu ambao wanaanza, unaona tu ulikuwa mtu wa kupenda ukweli, siku hizi unataka tu uongo ndio furahi, mpaka umefika point mpaka mwenyewe unaanza kudanganya. Alafu roho ya Jezebeli pia ni roho ambayo inapenda kujipretend. Unajipretend kama like mtu fulani, lakini wewe si yule mtu, but unajipretend kama huyo mtu. Bwana asifiwe. Tuendelee, maana tumekuwa hapa, tumekuwa Revelation chapter 2. Tulisoma which verse? 20. Now 20, 22 to 23. Na 20, 21 to 23. Usikie roho ya Jezebeli vile iko. Na ukijipata uko namna hiyo, haki wewe ni Jezebeli. Nafaa urepent. Let's go verse 21 to 23.
Inasema, I have given her time to repent of her immorality,
Ehe. I have given her time to repent. Unaona? Sasa Mungu anakupa time ya makosa ambayo umefanya urepent, lakini unakataa. Ushawaipata mtu namshika hivi kwa makosa, lakini anakauka anasema nimewekelewa. Hiyo ni Jezebel. Mpaka hata some of you mmejaribia jina nyinyi wenyewe. Mtu amekushika na kuambia hii kitu ulifanya, namwambia unaniwekelea sio mimi. Wewe uko na roho ya Jezebel. Na watu wako na roho ya Jezebel kama hawa ambao wanga hawataki kurepent wakati Mungu amewapatia time. Wako na roho ngumu. Halafu wanakuanga na wivu ya ndani. Yenye wanga wanajipretend like wako sawa, but inside wako na wivu sana. Alafu endelea.
but she is unwilling.
She's unwilling.
So I will cast her on a bed of suffering.
I will do what?
Cast her on a bed of suffering.
Where? Kwa sababu ya kutorepent, utawekwa kitanda ya mateso. Unateseka tu na unamjua Mungu, unateseka tu na magonjwa haueleweki, magonjwa mengine tu inakuja tu, unakuta kikafla tu haueleweki. Nasema kwa tumesema sasa what happened? Umewekwa katika kitanda cha mateso sababu ulikataa kurepent. Sasa kama yenye mtu amekuona ukikosa unakataa kurepent, what about yenye ulikuwa peke yako? Kama yenye tu mtu anakupata mpaka unasema unachika unasema haki mimi sikusema. Na huyu ni witness yako hapa, alisikia vile ulimwambia mpaka ulimwambia paka mwenyewe akawasikia. Lakini bado anasema sio mimi. So what about chenye unafanyanga wakati uko peke yako? Ni mingi sana. Now listen here. Maandiko yanasema yoyote ambaye amefanya na yeye, what will happen?
Atasuffer intensely.
Hata yeye pia.
Atasuffer.
Sasa listen hapa, niwafunulie sasa muelewe hapa. Kuna mateso mengine unapitia kwa sababu uliunga mtu mkono makosa yenye alifanya.
Na ukamficha, ukukataa kumtambua, wewe ukamficha, kile kitakachomkula yeye hata wewe pia kitakukula. This is God. Sababu Mungu hawezi kumpiga yeye na awache kupiga mwenye walishare na yeye. For example, mtu amekuja ameshare na wewe, amekwambia fulani na fulani wako hivi. Wewe unasema, kweli, hata mimi naonanga. Mungu hawezi kuacha, atawalima nyinyi wote. Sema kile nitapiga Jezebel, hata wewe siwezi nikakuacha. Tripolution hata kwako nitakukonga nayo. Nikwambia nikichambua haya mambo nani utajipata wewe pia ni Jezebel. Endelea. Ama ni Jezebel anasoma.
Kimemramba. Inasema hivi, unless they repent of her ways, I will strike her children dead.
Eh? Yeah. You see now. Unless, so which means kama hata repent, God will kill her children. And what will happen? And all
Then all the churches
and all
will know that I am he who searches hearts and minds.
Hallelujah. Geuke mwenzako mwambie, and the church will know. Glory to Jesus.
Kanisa itajua.
And the church, wacha nikwambie wapendwa, kanisa itafika mahali tutajua naye fanyanga vitina.
Will know,
We will know. And the church
will know. Their heart
Ah, hallelujah. Endelea. And the church
will know.
Continue.
And I will repay each of you according to your deeds.
Yes, when the church ikishajua, now the payment inaanza. Malipo inaanza. Kwa sababu kanisa ikishajua, malipo inaanza. Na ujue ile malipo ambayo unapewa ni unaelewa ni kani, yeah, tribulation. Malipo unayopewa ni ile Jezebeli amelimwa na wewe pia unalimwa nayo in the church. Na Bwana kanisa ijue nani ndio kusumbua kwa praise and worship, nani ndio kusumbua kwa wamama, nani ndio kusumbua kwa wasee, nani ndio kusumbua kwa watoto, nani ndio kusumbua kwa vijana. And the church, yes, si ni Bible na kanisa. Sasa uelewe mahali tumefika. Kanisa linaenda kujua tabia yako. Hilo mmejifichanga hapa, kanisa linaenda kujua matendo ya Jezebeli, sababu umekataa kurepent. Mmekuwa mkiambianga watu ati nimekuambia tu na usiambie mtu, kanyakia. The church will know. Tufanyie chini ya maji, Bwana atatoe chini ya maji, aweke juu ya maji, and the church will know. Sio mbali, soon and very soon, and the church will know. Na wakati kanisa kijua, usitoroke, maana sauti ya kanisa itakufuata tu wherever you go. Because church is the voice of God. It will follow wherever you go. Hata ujifiche, hata ukae wapi, kanisa litajua. Hata kama mnaficha watu kama pasia, mnajifanya mchaoleka, mchaona, mmeficha watu, the church will know. Kama mnakulanga vitu za wenyewe, the church will know. The church will know. Si maandiko. Bwana amesema sasa kanisa langu lazima litajua. Kanisa lita notice vile roho ya Jezebeli ina operate. And Father, we pray ya kwamba vile roho ya Jezebeli ina operate in our ministry, let the church know. Na wakati kanisa litakapojua vile roho ya Jezebeli ina operate, we will cast it out. Hakusoma.
Na kanisa litajua roho ya Jezebel. Popote unaabudu Mungu kwa kanisa yako na kuna Jezebeli, kanisa lijue. Soma tusikie. Ni request.
27 inasema, them with an iron scepter and will dash them to pieces like pottery.
Ehe. That's Jezebel. Soma. Kuna mtu anataka kusikia mbaya, soma kwa mic.
Naye.
Huwa hataki kuona mtu ameinuka. Ukijaribu kuinuka anakufinyilia chini. Some of you mlikuwa very powerful kwa maombi. Jezebel alikufinya, siku hizi unatoa tu miayo watu wakiomba. Lakini mahali nataka sana hapa ni mahali the church will know. Bwana, na usichelewe. Hallelujah. Turudi hapo nani? Tusome hiyo kitabu vizuri. And I gave her time to repent of her sexual immorality. Amen. Ulipewa time urepent. Wewe unajua tu si mzuri kusengenya kanisa, unasengenya. Si mzuri kutengenya madhabahu, unasengenya. Umepewa time urepent, umekataa nini? Kurepent. Roho kama ya Jezebel, ukakataa kurepent. Maandiko yanasema Mungu atakurusha kwa sickbed. Atakurusha kwa kitanda ya magonjwa. Na wale ambao wamecommit adultery pamoja na wewe, wale mnasengenyanga nao, wale mnafanyanga mikutano na wao, hata mko wawili, Mesikia ukilimwa mwenzako pia atalimwa. This is God. Hata waseme ai, weka tu hata asi yote utalimwa. When God says I will kill her children with death, ako very specific, nitaua watoto wake na kifo, which God means ya kwamba hata kipawa ulicho nacho inaweza kuwa ndio watoto wako, uelewe hivyo. Haimaanishi hata watoto wenye umezaa, hata ile kipawa uko nayo ndio watoto wako. God will kill even your gift. Tell me any person ambaye ako na full of envy and jealousy kama ako gifted. Because the children ndani yako washawawa, vipawa zilikufa because ilikuwa na roho ya Jezebel. So vipawa ndani yake ilikufa, ikaisha. Sasa kile kitu alibaki, aliwajua tu mdomo ya kuongea. Because God alikill the children. Children hapo na replaces the gifts. Gifts ziliwawa ndani yake, hakuna. Na wakati nakapowawa zimeisha ndani yake, sasa amebaki empty hand. And the church will know. And now God, the church is here now, we know. Praise the Lord. Hata kama wanajificha unaambianga mtu hata yako usinitambue, unajua nakuibia yako siri. The church will know. Usifikirie mahali penye umekuwa Roho Mungu akukuwa hapo. The Holy Spirit iko available. The Holy Spirit is omnipresent like God himself. Ako kila mahali. Popote huko ako hapo. Hata hii maandiko inasema walioandika Bible hawakuwa pamoja, waliongozwa na Roho Mtakatifu. Na wakakuwa kwa laini moja ya maandiko zikakubaliana. Huyu aliandika sijui akiwa wapi, sijui mwingine akiwa wapi. Walikuwa wanaongozwa na Holy Spirit. So hata kile ambacho naongea now, nani anajua labda kuna another Bible inaandikwa na Holy Spirit what I'm preaching today. Wakati ambao tutakuwa tumeondoka, wale watakuja nyuma yetu, labda watasoma another Bible kuliko hii. Sababu Holy Spirit inaandika what we are doing now. Jina la Bwana libarikiwe. Matendo unayofanya, vile mnasengenyanga viongozi wenzenu kanisani, mnasengenyanga washirika wenzenu kanisani. Listen to me, the church very soon and soon the church will know. Na walio kanisani waseme amen. Tutajua. Kama unakuja kanisani kutongoza wamama, tutajua. The church will know. Kama unakuja kutafuta wasichana kanisani, the church will know.
Unakujanga church unataka kutafuta kiteka uchumi, the church will know. Na wakati kanisa itakapojua utaanza kusema watu siku hizi wanipendi. Not people wakupendi, washajua tabia yako, sasa wanajaribu kukuepuka. Hata wanaweza kubali Jezebel akuwe close na wewe, hata kumaliza. So ukiona watu wameanza kukuepa, uelewe roho ya Jezebel imeanza kufanya kazi ndani yako. Sasa imeanza kuonekana because ni signs. Signs. Na yote kuna wengine, some of you imepita signs, sasa kuko symptoms. Bwana Yesu asifiwe. Characteristics of the spirit of Jezebel. Ina operate in men and women. Elewa hiyo roho. Ina operate kwa wanawake na kwa wanaume. Inafanya watu watakuwa hata washarati, wanapenda wanawake, wanapenda wanaume. Na ukitaka kujua roho ya Jezebel iko ndani yako, kwa sababu ina operate ndani yako. Mimi najua unajipretend, lakini unajua size ya pornography. Wewe ni Jezebel, iko ako ndani yako anafanya kazi. Inakucontrol. Inapeleka wanaume huko pornography, inapeleka wanawake pornography. Inakumaliza. Kama ushawahi release, sijui kwa mandisi, sijui kwa vitu gani, uelewe ya kwamba the seed ilikwenda iko kwa idols, iko kwa madhabahu ya kimapepo, iko madhabahu ya shetani. Pastor John iko huko na uko hapa, haleluya, haleluya. Na uelewe kuna watoto wako huko wanafanya haleluya pia kwa madhabahu. Jezebel anawaambia ruka, anawarukisha huko. Uko hapa hata huwezi enda kusikiza the message ambayo umeipata. Ukitoka hata straight mpaka pornography, mpaka unalala nayo kasimu kanaanguka huko. It kills you. Inakuua. Haleluya. Ujaona kuna mtu amezaa watoto. Bwana asifiwe. Amezaa nini? Damu ni yake, lakini sura ni ya sutanisi. Sababu alipita na wengi. Sasa mtoto inapita aokotokote sura. Si wewe. Mpaka unaona hata inakuingia mpaka wewe mwenyewe unatafuta hata style ya kutembea kuseduce. Utembee vile Mungu alikuumba, unatembea na style ya kuseduce. Jezebel, unasikia inasema ni roho ya kuseduce. Inakuseduce. Sasa unapata kama pastor, pata atembee tu vizuri kwa barabara, alafu karoka Jezebel kamemumulika from behind. Kakimuona kanatembea haraka anaenda mbele yake. Pastor akiangalia anaanza kupunguza speed kwa sababu ni mtu. Mpaka unaanza kujikonga kwa watu kwa barabara, sema, hey, mzee, tembea vizuri. Jezebel ni roho. Alafu listen hapa. Listen hapa. Mnisikize vizuri. Leo nataka niwaambie maneno mtashangaa. Kama uko hapa na unapenda sex sana, haki uko na roho ya Jezebel 100%. Yes, because Jezebel anapenda sex. Kama unapenda na umeifanya kuwa chakula, haki ya Mungu, Jezebel mwenyewe ndio huyo. There's no way unasimama kwa utakatifu na ukasimama kwa ukweli kama unapenda. Jezebel ndiye yeye ndiye ilikuwa kazi yake. Angalia vile mnaniangalia vibaya. Nawafundisha so that isiwe inakata flow ya Mungu ndani yako. Unajua inakatanga flow ya Mungu, huwezi penda Mungu, Mungu hawezi akakutumikia because mawazo yake itakuwa imechafuka, imeharibika.
Kama uko na hii roho unaona unapenda sex, ambia Mungu akuondoe that spirit. Anyone who loves sex will die poor. Na uwezo ukaserve God kama unapenda hizo vitu. Tumikia Mungu vizuri. Never. Never. Uliza mtu mwenye amependa hizo vitu kama yeye kwako tajiri. Hiyo vitu inaletanga baraka gani? Hiyo kiasi yake tu inafaa. Kitambo ilikuwa ukifika hiyo kiwango ilikuwa ni seed itoke ilete mtoto. Yako inatokanga ikilete nini? Praise the Lord. Bado Yesu ni Bwana. Kwa sababu umeshawahi kuwa, kama ingekuwa inaleta utajiri. Hey. Hakuna haja hata kuvaa nguo. Ungekuwa tuna maji maji kwa sababu unatafuta utajiri. But once ukiona unaipenda, wewe uko na shida, come for deliverance. Nikufanyie deliverance ukuwe free. Because huwezi ukaserve Mungu na hii spirit unaipenda, because mawazo yake yatakuwa imeharibika kila wakati. Hata ukiona mtu unaona tu kitu yake inafikiria something else. Ukiona mwanaume anasamia kwa mwanamke unasema wako na mipango. Yaani your mind always itakwanga tu those sides. Zile ukiona hata mtu akisalimia kama ni mwanamke anaongea na mwanaume mwenye ako na hivyo mind ya Jezebel, tunajua chenye wanga wanasema hapa kuna kitu. Unanipata? Yaani always anafikirianga tu mawazo chafu tu ya tabia mbaya peke yake. Na ukipenda tabia mbaya, wewe ni je? Ambaye mwenzake endelea kupenda. Yaani unakaa tu hivi, alafu nasikia tu aki nikipatako mwanaume. Yaani watu wanafikiria kupata mali. Watu wanafikiria kupata maisha. And someone ako tu busy kufikiria vile atapata mwanaume. May God deliver you. Na ukuwe free katika jina la Yesu. Mama yako nyumbani aka anangojea vile utampelekea sukari, na wewe uko hapo ni aki nikipatako mwanaume. Na mama yako anangojea umpelekee hata kasukari nyumbani, na wewe uko fikiria tu vile utapata nini? Wewe mwenzako acha ujinga, wake up. Praise the Lord. Hata niliona juzi juzi Kenya karibu 50% women Kenya. Sasa unasumbuka na nini? Unatafuta nini? Tafuta Mungu Bwana. Yako iko karandi sure kulingana na population nimeona last week. Sure iko sasa. Wewe jiweke tu, ambie God sasa yangu imeshaundwa. Haya, nilete. Galatians chapter 5 ndio ukitaka kuelewa. Uone the fruit of the Spirit. Ndio toka hii mawazo ya Jezebel. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness and self-control. Na ile nataka uchukue hapo leo ni uchukue self-control. Ikaingia ndani yako. Because the spirit of Jezebel, it causes control. It causes manipulation and dominion. Hii inaweza kusema is a form of witchcraft. Iko na intimidation. Iko na desire kucontrol watu. Number 2, Jezebel, it causes fear and discouragement. It causes fear and discouragement. Jezebel is good at causing intimidation in people. You remember kuna this prophet ambaye anaitwa Elijah. Sema kila mtu anajua Elijah. Elijah, unajua vile mambo alikuwa, vile Mungu alikuwa anamtumia. Can you imagine Jezebel ndiye alifanya Elijah akakimbia. Jezebel alituma discouraging message kwa Elijah na akasukuma roho ya uoga na akamtisha. Haki ya Mungu, mtu wa Mungu alikimbia. Elijah alikimbia.
Akafika Jezreel mbele ya gari. Usifikiri kwa mchezo. Jamaa alichomoka akapita gari kukimbia Jezebel. Jezebel amemtisha. Amemdiscourage, ameweka uoga ndani yake. Mjamaa vile alichomoka akasema vile watu wangu wanasema Mungu yangu niponye. Alipita gari mpaka Jezreel. Na ni Jezebel. Jezebel anaweza kufanya ukimbie mpaka utoke kanisani ile utawahi ona mpaka waseme sitawahi rudi huko tena. Kama Elijah alikimbia, wewe ni nani ukose kukimbia? If Jezebel alikimbia, na ni kutishwa tu na kupigwa kauoga, alikimbia. Na Jezebel hayuko ndani, utaenda utaipata, ako tu inside. Utakimbia uache maombi, utakimbia uache makazi ya Mungu. Sababu imeleta uoga ndani yako, umefunjika moyo. Yoyote ambaye anakudiscourage na kuweka fear ndani yako, ujue roho aliye naye is not from God. There's no single day Mungu anaweza discourage his children. There's no single day Mungu anaweza leta fear kwa watoto wake ama kwa kanisa lake. Kila wakati Mungu anaambia kanisa lisimame imara. Kila wakati Mungu anatuambia tuliombee kanisa lake. Hata wakati Petro akaliposhikwa, kanisa liendelea katika maombi. Lakini kanisa likitishwa na liogope mpaka litetemeke, likimbie. Sitaki kutaja kama pastor mwingine alifunga kanisa akasema wachawi wanataka kumaliza kanisa. Alikimbia. Sasa walipoenda, hebu tell me wale wachawi vile walijibeba. Wakasema walitakuwa naambia wenzake kuna hapa mtu alijifanya atemeleta kanisa. Wachawi sisi tulimuondoa. Akaenda kwingine tena, wakamfuata tena huko tu. Sasa akaanza kuona wanaweka misalaba mpaka kwa mlango. Alikimbia yake yote tena. Sababu hiyo tu ni vitu ya kumtisha. Unataka kujua umeitwa hujaitwa, ni wa Mungu wewe si wa Mungu. Hebu uliza mtu yote mwenye amejaribu kusimama kwa wokovu, kama hakuwaitishwa akakuwa discouraged mpaka akawacha chenye alikuwa anafanya, akuje nimuombe tena aokoke. Hakuna vile unaweza kusimama na ukose mtu akukudiscourage. Hakuna vile unaweza kujitoa kwa kazi ya Mungu mpaka mtu akurushe uoga ndani yako ambie, kwani wewe tu ndio unaweza kuweko? Kwani wewe tu unaweza kutumika? Watu wako. Mpaka unasikia ni kweli kama wamesema ukweli. Mpaka unafika at a point hiyo roho inakuingia mpaka mwenyewe anakusema, mimi nimefanya sana, wacha yako watu wengine pia wafanye. Nani alikwambia? Ambie mwenzako ni wewe umepigwa na roho ya Jezebel. Mwambie tena, mshike mkono msalimie, mwambie roho ya Jezebel imekulima. For example, sema, nimeomba sana, waache watu wengine wamekuja nao pia wafanye nini? Hebu niambie kwa Bible mahali penye imesema watu wengine pia wapewe waombe. Kama Mungu amekupa nafasi, fanya. Ukiona umeanza kupeana nafasi watu wengine, chakula, nani atalala njaa? Si ni wewe? Kosa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu umetishwa na Jezebel. Maandiko ilituambia hapa Revelation chapter 2 verse 21 to 23 ilisema hivi: ukiwacha kufanya kazi ya Mungu, mnisikize. Kama wewe ni mwombezi, wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, wewe ni kiongozi kwa nyumba ya Mungu, na uliwacha kufanya kazi kwa sababu ya mtu, Mungu anapolima huyo mtu, hata wewe pia ulimwe. Hivyo ndio Revelation imesema. Na atakuweka katika kitanda cha magonjwa, mtapigwa pamoja. Jinsi unaniangalia vibaya aje? Ni kama ulikuwa umeamua leo Bwana amekupata. Sababu inakata the flow. The flow ya Mungu inakatika. Amen. The flow ya Mungu. So hii zile ambayo nakuonyesha from yesterday ni understanding spirit ambazo zinahinder the flow of God. Understanding the spirit that hinders the flow of God in you. And this is one of the spirit. 1 Kings chapter 19 verse 3 and 4.
Inasema, Elijah was afraid and ran for his life.
When he got what?
When he came to Beersheba in Judah, he left his servant there, while himself went a day's journey into the wilderness. He came to a broom bush, sat down under it and prayed that he might die.
Yes.
"I have had enough, Lord," he said. "Take my life.
Hey!
I am no better than my ancestors."
Yaani mjamaa alitishwa na Jezebel mpaka akasema mimi si wa maana kuliko mababu zangu. Yaani unafika point mpaka unaanza kukumbuka kuka yako. Yaani mimi si Mungu, mimi si wa maana sana kuliko mababu zangu. Oh, Mungu. Wacha tu nikufe. Wacha let me just die. Yaani huyu jamaa alitishwa na yule mwanamke Jezebel. Alitishwa na ujumbe. Maana akasema jamaa alikimbia tauni msema ya Beersheba huko Juda. Na mpaka akakimbia mpaka jangwani. Tena maandiko yanasema alikimbia the whole day. Mpaka ni kama anasema Mungu, kama kanisa ni hivi, mimi nawacha na kanisa. Akaanza kulilia Mungu. Akasema Bwana, kama ni kukufa acha nikufe. Let me just die. Mimi si wa maana. Yaani mahali penye furahisha ni kwamba mimi si wa maana kuliko mababu zangu. Yaani unafika point mpaka unakumbusha Mungu your ancestors kwa sababu ya Jezebel. Nimewawachia kanisa. Hivi ndio Biblia inasema, nimewachia kanisa. Nimewachia. Nimewachia nyinyi kana Josephine. Nyinyi pambaneni. Ilimaanisha kwamba just a message imetoka kwa Jezebel. Mungu anakataa kumwambia. Hata ukimbie, Mungu kama anasema ni wewe kimbia tu, you will come back na ufanye kazi yenye Mungu alisema. Glory to Jesus. Jamaa alitamani kukufa lakini kifo ikakataa. Akaambia Mungu, oh God, I am not better off than my ancestor. Mungu akasema hata uite your ancestors, hakuna mahali unaenda, go back and deal with Jezebel. And we are here in the name of Jesus. Let us deal with Jezebel. Na character ya Jezebel ikuwe revealed and let the church know. Praise the Lord. Jezebel alisema ashindwe. Jina la Yesu. Hebu nishikie mkono mwambie ni nini ulikuwa unataka kuacha kwa kazi ya Mungu kwa sababu ya Jezebel? Now listen here. Elijah was a powerful man of God. Remember, aliitisha moto kutoka heaven ikashuka. Yes, Elijah. Very powerful. Aliitisha moto kutoka wapi? Mpaka wapi? He was a fearless man. He was a fearless man. Lakini tu a message from Jezebel. Jamaa ilimkonga. Unajifanyanga tu wewe umesimama. Wacha nikwambie, kuna ka message utakutana nako. Kuna one message itakukonga tu kutokana tu na mwenye unaabudu na yeye moja, utalilia kwa kitanda yako kwa nyumba. Moja tu unasema wacha niwachane nayo. Ati niko lifu kidogo. Hata ulale huko nayo unatembea nayo. Okay, now, okay, acha niulize tu hii swali. Mtu ana nguvu, anaitisha moto kutoka mbingu zinashuka. Ako na roho ambaye haina uoga ndani yake, a fearless man. Ana command fire from heaven. Anatumika na Mungu kuperform powerful and great miracles. Lakini one woman by the name Jezebel, message tu peke yake, jamaa anahangaika jangwani. Mpaka anaomba, anasema yeye si wa maana kuliko mababu yako aliyemtangulia.
Unajifanyanga umesimama sana kwa kanisa, hautingiki wewe. Basi nikwambie, utapata ka message kutoka Jezebel. Ka message katakuja tu kamoja pa. Utasikia hiyo church siendi tena. Sasa kama ni bada hiyo kazi sifanyi. Kama vitabu utasikia unaniletea pia Bishop, wewe mwenyewe endelea. Unaangalia hivyo unaona ni nani amerusha. Kwa sababu Jezebel huwanga atafuti mtu ambaye hajasimama. Jezebel anatafutanga mtu ambaye amesimama. Number 2, Jezebel anatafutanga mtu ambaye anatumika na Mungu. Number 3, Jezebel anatafutanga mtu mwenye ako na value. Mtu wa maana. Huyo ndio Jezebel anataka. Sasa anakurusha tu na zile threats. Anakupiga na depression na undugu. Wako nasema, oh, wacha si tumeomba, wacha nyinyi pia ni muombe. Tunaelewa. Kama the enemy anaweza kuamua kukuattack head on, alafu akupate ndani yako na roho ya uoga. That's why nilitangulia nikawaambia God has not given us the spirit of fear. Nilikuwa nataka kuonyesha mahali penye spirit of fear iliingia ikakonga Elijah akakimbia. Bado msichana yangu kama vile amesimama vizuri. Jezebel tu akuje tu na anamseduce. Usikie tu mtoto wenyewe ako na mimba. Mtasemaje? Mtaanza kusema, oh, mwinjilisti wetu haki. Pastor. Alafu yeye anakuja anasema, haki hata sijui nini nilipata. No, unajua. Haukuwa raped. Unajua. Bali, yes. Because ulikataa kusikia the voice of the Holy Spirit. Mimi mtu asikuja kuniambia, na nilisema usiwahi kuja kuniambia ati it was by mistake. How? And yourself ndio umemtolea nguo. Ukampea mwili yourself. Sasa inakuaje ati by mistake? Which mistake? Which mistake? Ati accident. Accident gani? Pastor, accident gani? Hakuna accident hapo. Wewe ndio ulikubali na ukajipeana. Kwanza ku make matter worse, wewe mwenyewe ulijipeleka kwake. Yes. Ulijipeleka mpaka kwake. Mpaka ukasema nimekuja lakini sister yangu asijue. Lakini uelewe matokeo yataleta sister atajua. Ni roho ambayo ina provoke sexual immorality. Ni the spirit ambayo ina seduce. Hebu rudi hapo Revelation 2:20. It is the spirit that seduces and provokes sexual immorality. Spirit of Jezebel. Rudi hapo Revelation 2:20. Uone inasema you allowed yourself. Sasa wewe mwenyewe ndio uliallow utumike vibaya. Alafu unataka kusema ati ni shetani aliingia. Which shetani alikutoa nguo? Ni shetani. Which is devil? Na unasikia hapa you allowed. Tunataka tuangalie Revelation 2:20 tuone kama ni shetani. Soma usikie kama ni shetani ama wewe mwenyewe ndio uliallow.
Inasema, nevertheless, I have this against you.
Nevertheless, I have this against you.
You tolerated that woman, Jezebel.
You do what? You did what?
You tolerated.
You tolerated that Umesikia hapo ni devil?
woman.
Yourself, isn't it?
Yes.
You allowed?
That woman.
You tolerated?
That woman. Who calls herself a prophet.
Who calls herself beauty.
By her teachings,
By her teachings, which is her good, smooth words.
She misleads my servants
She misleads. Ana smile mpaka unachanganyikiwa.
into sexual immorality.
Into where?
Sexual immorality.
It is andike inasema you allowed Jezebel. Wewe mwenyewe ndio uliallow Jezebel. You tolerated Jezebel. Akakuja. Ndio maana mimi nilisema mtu mimi kunitabiria ovyo ovyo hapana. Wewe si nitabiria unijui, wewe unijui na nitabiria tabiria vitu gani? Na ndio watu wengi wanaenda kwa kila nyumba kutabiriwa. Nimekuja nitabirie. Nione. Ukikuja huku unasema nimetabiriwa. Wewe unajua ile roho umekuja nayo. Mtu atakutabiria na kutupatie haukuwa malaya, utasikia unaanza kuwa mang'aa. Sababu wakati amekutabiria amekusukumia roho ya Jezebel. Mwingine atakuangalia hivi anasema ninaona sanduku mbele yako inapita. Sasa utaanza kuishi na maisha ya uoga tu. Uliona nini? Sanduku. Si amekutisha hajakutisha? Na wakati unajua wakati ukishatishwa umetishwa, hiyo uoga wakati inakapokuingia, do you know what happened? Because fear imesha kuingia. So wakati uoga inakuingia, nao shetani ameshapata mwanya. Uoga imeingia. Sasa anaanza kuingiza. Don't allow, nilikwambia hata jana. Si kila mtu anafaa kukemea. Si kila mtu anafaa kucorrect. And not everybody anafaa kukutabiria. Wewe unafikiri mbegu anapanda juu yako ni mbegu gani? Hata Jezebel unasikia anasema he calls herself prophet. Hata anajiita si Mungu amemuita, ni yeye mwenyewe. A true prophet hata endaga akikutangazia mimi ni nabii. Nimekuja mimi ni nabii, Bwana amenipea kipawa anga naona. Nabii wa kweli. Roho wa Mungu analeta wakati ambaye inayostahili. Si kila saa ndio watu wanafika kwa mlango anasema Bwana tu amenionyesha tu kabla ufike kwa gate. Which Bwana? Si kabla ufika hapa Bwana alikuwa amenionyesha tu unakuja na top la black na skati ya white. Asema na nikaanza kusema Bwana huyu ni nani? Bwana akaniambia anakuja kinya chachanua nywele. Hey! Sema riswa. Spirit mbaya. Inakufunika halafu inakuharibu. Ulizanga mtu. Kuna wakati tulienda kushika mpendo fulani. Atie nabii kweli watu wakifika tu kwa mlango hapo anaanza kutabiria. Nikasema naye mimi roho ambaye niko naye kama ni nabii wa kweli anitabirie vile ametabiria wengine kwa mlango. Na nikifika hapa akose kutabiri mpaka niende niketi. It's a fake prophet. You know, nikakaa kando kwanza nisikie watu wakiingia. Haki alikuwa anatabiria tu mtu hapa. Anakurushia anakurushia kabla ndio uketi amemaliza aanze mwingine. Yaani unafika anasema unasimama kwanza kwa mlango anakutabiria ukikujanga ndio ukikaa unajua shida zako. Anakutabiria ukuja unakaa unajua shida zako. Basi nikaona vile kweli anafanya, akafanya watu kama 8, mimi nikakuja namba 9. Nilipofika hivi akaniangalia. Hakuna hata kaneno kalikuja. Alishindwa, aliona blackout. Sasa akashindwa ata prophesy which one. Ndio nikaelewa this is a fake prophet. My spirit imezima uongo ndani yake. So nothing aweza kuona. Sasa tulipokuwa tumeketi, mimi ndiye akauliza kwa peke yangu. Na wewe unatoka wapi? Nikamuuliza, you are a prophet. Prophesy. You can see. Uko na that eyes ya kujua mimi ni nani, natoka wapi. Prophesy. Si umeambia kila mtu mahali ametoka na hata mimi pia. Prophesy. Unajua vile alisema? Jitakase kwanza.
Aya, nikamwambia, nikasema sasa hii hao watu wako hapa lazima niwakomboe. You know what I did? I did kitu yenye hata huwezi fikiria kufanya. Nisema Bwana Yesu, kama wewe ndio Mungu wa kweli na mwenye amesimama mbele yetu is a true servant of God, a prophet. Na nikikuwa hapa tena vile ametabiria watu aanze saa hii, na kama si a true prophet, ninafunga hiyo prophecy yote, asione hata mtu now in Jesus name. Nikamwambia continue with your work. Nikamwambia my name is Bishop Jackson. Akasema hey, silijua tu, ndio maana hukusema, ndio maana roho yangu na wewe ikakataa. Do you know, hakuna mtu anajaribu kutabiria mtu anajaribu mpaka anafanya hivi, ilikataa. And nothing ilitoka. Mnanipata? Ni kwa sababu maandiko yanasema you allowed yourself. Wewe mwenyewe ukijiallow kwa uongo utadanganywa. Ukiallow yourself, Jezebel atakuangusha. That's why Joseph kwa Bible walishinda kwa sababu hawako. Naomba Mungu akupe hiyo nguvu ya kusimama, Jezebel asipate nafasi kwa maisha yako. Sema amen. Sema wote, mwambie Mungu akupe uwezo ya kushinda Jezebel. Hallelujah. Jezebel is a spirit that destroys. It's the spirit that kills. Maandiko yanasema ako na false doctrine. Anapenda, ni spirit ambayo inapenda leadership position. Akikuja church lazima atafuta akuuliza, na mimi unanipanga aje kwa hii church? Ni wapi mnaniweka? Muelewe, mchunge, mnapeana Jezebel. Hata wafuruku. Hata wafuruku. May God help us. Atufungue mimi na wewe katika jina la Yesu. Simama uinue mikono yako, sema Bwana Yesu, roho yoyote ya Jezebeli inayekaa kwa maisha yangu ninaipinga kwa damu ya Yesu na naikataa kutoka leo, iniwachilie inayozuia mtiririko wa Mungu kufanya kazi katika maisha yangu. Jezebel spirit, I command in the name of Jesus, come out now in the name of Jesus. Bwana akuweke huru, Bwana akuweke huru, Bwana akuweke huru, Bwana akukomboe kutokana na roho ya Jezebeli. Roho imejaa wivu, ukombolewe na Bwana. Roho imebeba uchawi, ukombolewe na Bwana. Roho imebeba masengenyo, ukombolewe na Kristo. Roho imebeba mshenee, ukombolewe na Bwana. Sema kuharibu mimi, ninaikataa. Kuniseduce, ninaipinga kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, every spirit ya kuniseduce from Jezebeli ninaikemea katika jina la Yesu. Jezebeli, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Jezebel, come out, come out. Sema Bwana Yesu, kila Jezebeli anayekaa kwa na mimi Baba kunizungusha vibaya, maandiko inasema na kanisa litajua. Jezebeli wa wivu, kanisa litajua. Jezebeli muongo, kanisa litajua. Jezebeli mubaya, kanisa litajua. Ananiletea uoga, analeta uoga ndani yangu, vile alileta uoga amefika kwangu, analeta uoga na Kunifunja moyo, roho ya kunifunja moyo naikemea sasa, toka ndani yangu. Roho ya kunifunja moyo, toka ndani yangu. Roho ya kunifunja moyo naikemea, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Kila roho ya uoga, roho ya uoga ya Jezebeli, kuweka uoga, kunipa uoga kwa maisha yangu leo kwa jina la Yesu, roho ya uoga kutoka Jezebeli, toka, toka, toka kanisani, toka kanisani, toka kanisani, toka kanisani, toka kanisani, toka! Roho ya Jezebeli ya uoga, toka! Roho ya Jezebeli ya uoga, toka! Kuleta uoga, toka! Sema Bwana Yesu, roho ya Jezebeli inayofanya ninakimbia kazi yako na uacha kazi yako, hiyo roho leo naikamata kwa jina la Yesu, inayofanya ninakimbia. Elijah akakimbia mpaka jangwani, mpaka kwa forest, Bwana, mpaka akaomba, akatamani kifo. Roho ya Jezebeli nainuke kinyume na wewe, munataka nikimbie kuacha, niwache kazi ya Bwana, niwache kanisa la Jehova. Leo roho ya Jezebeli umekaa kanisani, toka sasa, toka sasa, toka, toka, toka! Come on, come on, come on, come on, come on, now, come on, now, come on, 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 now, come on, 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 come on. Out, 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 Jezebel, out, Jezebel, out, Jezebel, out, Jezebel, out, Jezebel, out, fear, out, Jezebel, out, fear, out. This spirit imekuaffect mpaka you feel like kuacha. In the name of Jesus Christ. Baba, nawachilia Roho Mtakatifu. Nawachilia Roho Mtakatifu kwa watoto wako sasa. Mungu uishiye milele, mwenye nguvu na mamlaka, nawachilia Roho wako Mtakatifu kwa watoto wako. Nawachilia nguvu zake Bwana. Nawachilia Roho Mtakatifu wa Kristo. Lebakadoska lebarakanda rapuri bakanda rabakanda. Bwana Yesu, fanya kazi yako. Bwana Yesu, mapenzi yako yatendeke. Komboa watoto wako, oh God, in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Rapapapapapa. Rapapapapapapapa. Rapapapapapapa. Nakuja kwa anga ya maisha yako, nakuja kwa anga ya maisha yako. Kila spirit ya Jezebel that is controlling your life, that is controlling your destiny, that is controlling you now, in the mighty name of Jesus. Akakimbia, iliogopesha Elijah akakimbia. A powerful man of God ran away kwa sababu ya message from Jezebel. I don't care what the devil is speaking. I don't care what the voice of the devil. The rapper is uttering about you, is uttering upon your life today. Lazima tukomeshe roho hii ikuachilie ubariki, ikuachilie ufanye mapenzi ya Bwana in the mighty name of Jesus. Bwana uishie milele, watoto wako wako mbele yako, maisha yako mbele yako. Rapapapapa. Inazuia flow ndani yao. Roho hii imezuia flow, imezuia flow ndani yao. Hakuna flow ya Mungu. The fear of the Lord imekatika ndani yao. Jezebel, Jezebel, I pull you down. Una seduce children of God. Una seduce wateule. I command you with your mission. Hauta succeed ndani yetu. Umekuja na pornography. I bind you Devil. I destroy you, devil. In the mighty name of Jesus. Hauna mamlaka na kushusha. Toa uoga ndani ya hiyo fear, that fear, that fear. I command it now. You spirit of Jezebel. Yeah, come out in the name of Jesus. Repakadoska. Come out in the name of Jesus. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Out. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Come out. Come out. I command you. Command you. Now. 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 Come out. Come out. In the mighty name of Jesus. Apakadoska ambaye amekukalia, I command it to come out. I command it to come out. I command that Jezebel. Die, spirit of Jezebel. Leave her now. Leave her now. Toka roho ya Jezebel. Roho ya wivu. Roho ya wivu. Roho ya vita. Roho ya uchawi. Inayepepa uchawi. Jezebel, come out. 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 Jezebel, come out. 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 In the name of Jesus, I command every spirit from Jezebel to come out, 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 to come out now. Your Jezebel spirit, come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Lepa katoska, lepa rabakanda. Inaicommand kila roho ya Jezebel inayekaa katika maishani mwetu, naikemea popote ulipo, itoke kwa nyumba yako, itoke kwa maisha yako, itoke kwa kazi yako, itoke kwa njia zako, na uoga iondoke in the name of Jesus. Out now. Kuki kuangaisha. Hey, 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 hey. Ripa katala makanda. Lepore makanda. Imekale the flow of God in you. The flow imekatika. The flow imeondoka. Today in the name of Jesus, let the hand of God rest upon you. Natangaza uponyaji, tangaza uhai na uzima ikakae ndani yako from now in the mighty name of Jesus. Baba uishie milele katika jina la Yesu. Ninakushukuru mfalme wa majeshi, nakushukuru Mungu uishie milele. Asante Mungu mwenye uwezo na Mungu mamlaka yote. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, mwenye kuinuliwa, mwenye maabudu, mwenye maisha yetu. Baba, ni asante kutukomboa kutokana na hii roho ambayo Bwana simame, kanisa likombolewe, watu wako wakombolewe, hawa mama wakombolewe, wazee hawa wakombolewe, vijana hawa wakombolewe, watoto hawa wakombolewe. Maono yetu na ndoto yetu Bwana ikombolewe, maisha yetu Bwana ikakombolewe. Tunajipeana mikononi mwako Jehova. Tunaondoka under the influence of Jezebel spirit in the mighty name of Jesus Christ. The spirit of manipulation, the spirit that controls, oh God, tunaikataa na kuipinga in the mighty name of the Lord. Tunaikataa na kuipinga kwa mara nyingine, tunaipinga katika maishani mwetu, tunaipinga kwa mawazo yetu, tunaipinga kwa imani yetu, tunaikataa kwa jina la Yesu. Toka in the name of Jesus. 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 Toka! Inua mikono, sema kila roho ya Jezebeli ibebaye uchawi, ibebaye uchawi, ibebaye uchawi, fire! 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 Sema Bwana Yesu, kila roho ya Jezebeli ibebaye uoga, ibebaye uoga, Hiyo roho toka, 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 toka. Sema Bwana Yesu, hii roho ambayo huvunjanga moyo inabeba kwangu, ikinivunja moyo, toka, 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 toka. Jezebel, toka! Jezebel, toka! Sema Bwana Yesu, roho ya Jezebeli ibebaye mabaya ikinifunika mimi, kunifunga nayo, kwa jina la Yesu. Jezebel, with your message, Jezebel, with your report, catch fire, catch fire, catch fire, catch. Inua mikono yako miwili, sema Bwana Yesu, nisaidie kusimama. Roho wa Mungu nisaidie kusimama, nisije nikatingika, nisimame imara siku zote, nyakati zote, season zote, nisimame imara, nisije nikatingika, kutoka leo na kuendelea. Kwa jina la Yesu nimeomba, nimeamini. Amen. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako, mapenzi yako yatimizwe hapa. Surely goodness and mercy shall follow us. Chukua sadaka yako tukamtolee Mungu. Baba, na haya matoleo yabarikiwe kwa ajili ya kazi yako na maisha ambayo umetupa ya kutoa, kwa maana pia kutoa ni matendo ya kukuabudu. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Basi tutoe sadaka zetu.